Dozen Selection.
Leo kitaani tumekutana na Kayumba, mmoja kati ya artist ambao anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava right now. So nataka nikusogezea exclusive interview na maswali 15 ambayo atajibu faster. Stick around. Baada ya kutoka Bongo Star Search mpaka sasa hivi game unaionaje?
Kutoka katika Bongo Star Search mpaka sasa hivi game sasa hivi ipo tough sana. Inajulikana hilo, changamoto zipo nyingi sana. Lakini muhimu ni kustick katika nafasi yako na kujua wewe unataka ufike wapi. Kwa hiyo mimi nina ndoto hiyo kwamba nije kuwa msanii mkubwa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Kwa hiyo nina fight kila ninavyoweza, kila njia ili nifike katika malengo yangu. Yeah.
Kayumba sio mtu wa skendo sana, lakini kuna juzi kati hivi nilipata za chini chini kwamba baada ya kutoka Dogo Janja pale umejiweka pale. Hii uliamua wewe au uliamuliwa?
No, hiyo haina ukweli wote. Haina ukweli. Ni skendo tu ule dada ni mtu ambaye ananisupport sana. Labda imepelekea kufikia huko. Ni mtu ambaye ananisupport sana kazi zangu, anapenda muziki wangu. Ni mmoja kati ya mashabiki zangu wa ndani kabisa. Ni mtu ambaye ana feel kitu. Yaani ukiona mpaka mtu anapenda kitu chako mpaka anaonesha kwa watu, unajua huyo ni shabiki kweli yani. Ya, kwa hiyo ni mtu wa hivyo. Kwa maana zile kuona watu wana post nyimbo zake na mpost hivyo, kwa watu wakafikiria hivyo, lakini hamna kitu kama hiko.
Na kuna ambao video wanasema ya Bi Mkubwa japo haijaonekana, watu kwa wanadai basi itakuwa ni ya Kayumba hiyo. Wewe ulishasikia hiyo story?
Da, mwenyewe sije kuiona. Sio vitu vizuri vya kuzungumzia hivyo kabisa.
Okay, sasa hivi kuna ugumu ambao unauona na unatamani siku moja utoke huo ugumu ili Kayumba afike kwenye A-list, awe A-list artist.
Ugumu upo. Changamoto kubwa sana ambayo ninayo, mtu wa kuinvest katika muziki wangu bado sijapata. Kwa hiyo nina force tu mwenyewe, nahangaika, napita njia hizi, napita hivi hadi nifanikiwe. Lakini bado mtu wa kuinvest katika muziki wangu. Nina manager ambaye tuna support, anachokipata na kipata tunapeleka, lakini bado hajapatikana mtu wa investment au kuinvest katika muziki wangu. So changamoto kubwa ni hiyo. Chengine pia ni nafasi tu kubwa kupewa nafasi katika media tofauti tofauti. Yaani kitu ambacho nakiomba sana Mungu ajalie ipo siku. Yeah.
Na tangu ulivyotoka Bongo Star Search tunaamini kwamba Madam Rita, Salama pamoja na Master J ni watu ambao wana nguvu pia kupush jambo. Wanakupush?
Kiaina yake wanipush. Nikitoa nyimbo zangu ni kuwatumia, wanasaidia kunipost vitu kama hivyo, lakini kwa njia nyingine kupush katika njia nyingine, no, ni wanaposti kama mtu akipata nafasi anaposti hivyo tu, nimebaki kuwa hivyo. Yeah.
Na wewe unahisi kwamba unahitaji kupostiwa nyimbo au unahitaji kusapotiwa ile 100%?
Kwa sababu ndo msanii, naweza kusema ni msanii ambaye ametoka BSS na bado na stick mpaka leo, nafanya vitu vizuri na watu wananipenda. Kwa ningependa pia waoneshe pia support yao kubwa kwangu. Yeah.
Kwani mkataba wako na Bongo Star Search wakati unamaliza ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unatoa room kwamba watakusupport kwa kiwango gani?
No, BSS ni kipindi ambacho kinakuza kipaji na kinamuonesha msanii, kinamkuza, kina brand, kinampa hela pia. Kwa inapofikia wakati wa mshindi kashashinda, kashapewa hela zake, pale mkataba na BSS unakuwa umeisha. So mtu aamue tu yeye kukusupport. Ndio maana nasema naomba, kwa sababu ni yeye mwenyewe kuamua nini kukusupport, lakini sio kwamba eti una command kwamba kwa nini wanisupport, no, ama kitu kama hiko.
Swala la hela hapo tumezungumza, au sio? Kuna watu wanamchukulia Kayumba kwamba hana pesa tena, yani ile pesa aliyoipata alihang kinoma noma, kwa sasa hivi hana pesa tena. Hii ni kweli?
Kiukweli 2015 mpaka sasa hivi 2010 na ngapi? Na 19. Huwezi kuona sasa hizo hela zina gani zinakaa kaka. Matumizi hapo mengi. Matumizi hapo mengi. Pia nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanya vitu vya maana. Na mjengo, nashukuru Mwenyezi Mungu pia nilipata usafiri. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na vitu vingine niliinvest katika muziki wangu na bado naendelea kupambana katika muziki wangu maana nifikishe sehemu fulani. So kusema hela nitakuwa nazo mpaka leo nitakuwa jambo ambalo naongopea watu. Yeah.
So you mean like kwamba ulivyopata pesa ulifanikiwa kununua mjengo, ukafanikiwa kupata usafiri na nini na michongo mingine kibao. Hiyo ni jambo zuri sana umefanya, believe on me, au sio? Sasa tunataka tujue project ya mwaka 2019. Tumeona unasogea mwenyewe mwenyewe kinoma. That's why Dozen Selection pia tukakuita tupige story tuone kuna tatizo gani. Unatamani kuwa kwenye kundi one day?
Kwenye kundi kivipi?
Tumeona kuna watu wengi wako kwenye makundi ya muziki, mfano THT, tumeona The Mafik, tunaona kuna groups nyingi tu zinazofanya muziki na wanatoboa kirahisi, au sio? Unahisi kwamba uko lonely sana, unahitaji labda crew fulani muweze kupush mambo yenu?
Ikitokea nitafanya, lakini mimi kwa ndoto zangu sitaki kuwa katika kundi kwa sababu changamoto za kundi nazijua. Nimeona BSS yaani BSS nimeona ya Moto Band walivyokuwa kundi, changamoto zake nazijua. Nishakaa nao sana. Kwa hiyo mimi nilitamani tu nisogee, watu wanisupport, lakini katika kundi ikitokea nitafanya kwa sababu ni pia njia ambayo ya mafanikio. Kwa hiyo sitoacha njia ya mafanikio. Yaani mimi katika njia ya mafanikio siachi. Yeah.
Alikiba anakusupport sana muda mwingi na huwa anaonyesha love ya kutosha kwako. Hujawahi kurequest labda kuwa Kings Music?
Alikiba ni brother wangu sana, ananisupport sana. Ni mtu ambaye anapenda pia kuniona nafanikiwa. Penye nafasi ya kunisaidia ananisaidia. Yeah, lakini kufikia katika jambo la King Music bado hatujafikia huko. Ikitokea tashukuru, itakuwa jambo zuri pia.
Na una ndoto hiyo kufanya kazi na Alikiba one day?
Yeah, sana. Ni msanii mkubwa, ni msanii, tuseme ni msanii mkubwa Tanzania na Afrika na dunia. Kwa hiyo ni mtu ambaye hakuna mtu ambaye hana ndoto ya kufanya na kazi na Alikiba. Kwa hiyo mimi pia nipo katika ndoto hiyo. Yeah.
Kayumba anaamini nini kuhusiana na mambo ya kiki ya wasanii?
Bwana, mimi neno langu moja nasemaga kwamba kila mtu ana njia yake ya kufikia kitu ambacho anakitaka. So huwezi uka command kusema kwamba kwa wasifanye makiki. Mtu mwingine hawezi kutoka bila kiki. Unajua? Yeah. Kwa mtu mwingine anatumia njia yake mwenyewe kutusua. So siwezi kusema kwamba watu wasiende na njia za kiki au wafanye hivi wafanye hivi, no. Kila mtu ana njia yake. Kwa mtu anaona anafaa kufanya kiki na ikampush fresh. Yeah.
Kayumba ni mtu anayejifungia sana ndani, huwa hapendi kujichanganya na wasanii wengine. That's why collab zake na wasanii wakubwa zimekuwa ndogo sana. Ni kweli?
Collaboration sio lazima ujichanganye sana na watu. Ni maongezi tu mazuri na watu. Kiukweli kujichanganya na wasanii tofauti tofauti ina faida yake pia na hasara yake. Unajua sio wasanii, kila mtu ana ndoto yake ya kufikia sehemu fulani. So kujichanganya sana inakuwa sio kila mtu atapenda wewe unachokifanya, unajua bro. So lakini kufanya collaboration ni maongezi tu mazuri na uhusiano tu mzuri wewe na mtu ambaye unataka kufanya na collaboration. Kama nafikiri wiki ijayo nitaachia tena ngoma nyingine nimefanya Dully Sykes. Yeah, kwa hivyo.
Kuna mchizi anauliza Kayumba anatoa wapi pesa, hatumuoni anafanya shows nyingi.
Sasa hivi muziki umetanuka, kuna njia nyingi sana za kupata fedha. Kuna YouTube, kuna blog tofauti tofauti wakipost nyimbo zako hivyo. Kwa YouTube pia inanisaidia, lakini pia mimi ni mtu ambaye napiga show zangu, lakini ile yeah, ndicho yeah.
Hautaki kabisa watu wajue hata show unazozifanya na nini.
Aya, kuna show za kupiga nini? Kuna show za kupiga yeah.
Okay, sawa. Sasa hebu tuweke wazi kuhusiana na hili, au sio? Uko kwenye mahusiano na mpenzi wako anachukuliaje hii scandal ya Irene Uwoya na labda wewe sio unajiengage naye na nini, anajua kwamba anakusupport?
Bwana, uzuri mpenzi wangu anaelewa kila kitu. Yeah, anaelewa pia. Anajua kwamba ni kiki, anajua ni msanii anapitia changamoto zipi, na mtu ambaye ni mtu ambaye ananisupport pia sana. Kwa hiyo anaelewa. Hawezi kunicommand kutokana na vitu kama hivyo.
Ukimtoa Alikiba, nani mwingine ambaye unatamani asikike siku moja kwenye kolabo yako?
Kiba, bwana, wasanii wapo wengi sana wakubali. Harmonize, yeah.
Harmonize.
Wengine, oh, Rich Mavoko, yeah. Wasanii wengi sana wapo. Lakini kwa hao kwanza nikitimiza hao nitafanya wengine. Yeah.
Okay, jambo gani rahisi sasa hivi una uwezo kulifanya kwa sababu tayari umekuwa star? Jambo gani ambalo ni rahisi wewe mwenyewe kulifanya faster kwa sababu tayari ni Kayumba, watu wanamjua?
Jambo rahisi ya kufanya biashara, naweza nikafungua biashara na watu wakaja kunisupport sababu ni Kayumba. Jambo lingine Kumsaidia mtu ambaye naweza nikamshika mkono kwamba huyu nimshike mkono niende naye sehemu fulani na watu wakamsupport kwa sababu mimi ni Kayumba. Yeah, vitu kama hivyo najivunia kwa hicho kitu kama hiko.
Kwenye management za kibongo kumekuwa kuna malalamiko kidogo kwamba mikataba inakuwa ni tatizo, au sio? Ulishawahi kuwa chini ya management yote ambayo baadaye ulitemana nayo kwa sababu ya kutokujua mkataba wako unataka nini?
Nishakuwa mkubwa na nawe, lakini mkubwa naye kule hakukuwa na mkataba. Yeah, so ilifika hatua kwamba watu walishindwa kuelewana kutokana na hakuna makubaliano. Yeah, hivyo. Ni vizuri sana katika mkataba kuzingatia vipengele vya mikataba. Watu wengi sana wanashindwa kunini? Kufuatilia mkataba ipasavyo, au watu wengine wanakuta matatizo ya nje wanaingiza katika masuala ya kazi ya mikataba, kwa inakuwa hivyo.
Nakurudisha nyuma kidogo, umesema unaomba request, yani una request media zikupigie na wakupe interviews ili watu waendelee kujua kazi gani ambayo unaifanya na plans zako na vitu vingine kibao. Hiyo ina sound kwamba unabaniwa.
No, sibaniwi. But sijapata bado connection zaidi kubwa. Unaweza ukapigwa ngoma zako, napigwa kosa kwamba ngoma zangu hazipigwi, zinapigwa, lakini nahitaji nguvu zaidi. Yeah.
Na ulishawahi kumface labda mtu mmoja mkubwa ukawa unatamani akusogeze na hilo likafeli?
Au mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu, kila anayemfuata nikimuomba huwa ananisupport. Yeah.
Hasa kwa nini connection inakuwa kidogo nyembamba?
Labda wakati bado, wakati ukifika inshallah kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Okay, sawa. Tujalie, umesema project yako nyingine inakuja next week na sasa hivi kuna project ambayo iko distributed pia. Tumezungumza na manager wako inaitwa Nichum, na watu wakasema hiyo ni Chum, labda umerudi kule kwa kina Bob Junior na nini vipi vipi, au umepita kwa kina Moko Moni pamoja na Country Boy kwenye Nichum na nini. Kwa nini umepropose iitwe Nichum?
Hilo unazungumzia ni jina kwa sababu nyimbo nyingi sana zinafanana majina, lakini ukisikiliza ndani na kwa ujumbe tofauti au midundo pia tofauti. So hilo ni jina tu, kama Mazoea. Kuna nyimbo nyingi sana zilikuwa zinaitwa ni Mazoea nyuma huko. Nimekuja kutoa Mazoea, watu wamesikiza mdundo na wamesikiza pia idea ni tofauti. Kwa hiyo Nichumu ni idea pia tofauti, lakini jina limeingia huko.
By the way, Mazoea ni nyimbo ambayo imekupa credit sana, imeenda sana, kila mtu anaimba mtaani na nini na vitu vingine kibao. Baada ya Mazoea tumeona kuna gap. Ni ulikuwa unasikilizia ama ndo hii nyingine ambayo inakuja?
Unajua ukifanya kitu kikubwa inabidi pia ufikirie ufanye tena kitu kikubwa chingine. Ya, kwa hiyo nilikuwa nimetulia kwanza niangalie nini cha kufanya. Japokuwa nilitoa nyimbo katikati, video nyingi, nilitoa wa nyimbo nyingine nimeachia inaitwa Wasiwasi, pia nafanya vizuri. Lakini nataka nirudi kimshindo zaidi. Kwa hiyo nimetoa hii Nichumu, nitaachia video yake pia, na hiyo Aduli pia nitaachia na video. Alafu tuangalie tunapataje njia hapa katikati.
Unaonekana unaachia ngoma nyingi sana na videos na nini bila kulalamika. Yani that means kwamba haukwami, au sio? Ni unajitolea pesa mwenyewe kushoot, unajitolea pesa mwenyewe kwa sababu ya studio sessions na vitu vingine. Au kuna mtu ametia nguvu hapo?
Mimi kila kitu ninachoona nafanya mimi mwenyewe na manager wangu Ben Q. Ya, tuna push wenyewe, tunatafuta njia za kufanya, tunachukua hela zetu za haki yetu kwenye YouTube, kwenye wapi wapi, tunaunganisha, tunafanya muziki wetu, tunasogeza. Ndio maana nikasema kwamba changamoto ipo pia katika management yangu. Yaani sijapata bado mtu wa kuinvest. Labda nikipata mtu wa kuinvest nitapata nguvu kubwa zaidi. Yeah.
Kuna management ya Bongo ambayo unaitamani?
Zipo nyingi sana.
Ushawahi kufanya nazo maongezi labda one time?
Bado hatujafikiria kufanya hivyo. Yeah.
Okay. Basi poa, mashabiki wanakucheck sasa hivi kupitia Dozen Selection. Unawaambia nini mzee?
Nachoweza kuambia kwamba nimeachia ngoma yangu mpya kabisa inaitwa Nichumu. Kama hujaisikiliza, hujaipa sikio, bonyeza link katika bio ya Instagram yangu, moja kwa moja nakupeleka YouTube. Chengine nachoweza kusema kwamba nawapenda sana, mzidi kunisupport. Ya bwana, usitoke hapo hapo, endelea kuangalia Dozen Selection.